Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Tuanzie kwenye mchezo hapa, matokeo umeyapokeaje, lakini pia kiwango cha timu umekionaje?
Mimi namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu, nimepata bahati ya kuja kuiona timu yetu ya taifa ikiwakilisha taifa letu. Nafikiri mchezo umekuwa mzuri sana, tumeona maendeleo. Kim Poulsen ni mwalimu mzuri sana, umeona mabadiliko ya package zote katika timu ambazo mtu unazihitaji. Kwa umeona timu inavyo process mpira, inavyokuwa haina mpira, jinsi inavyokaba, magoli ambayo tumeyafunga, chance ambazo tumezipoteza, chance ambazo tumezitengeneza kwenye game. Inaleta matumaini kwamba mwalimu anatoa vijana, anatuletea vijana angalau sisi wa Tanzania tuna kasumba kwamba kuna wachezaji huwa tunawataka, lakini mwalimu ametuletea majina ambayo sisi wengine hatuyajui, tunakuja tunaona uwanjani na tunaona vijana kazi ambayo wanaifanya. Kwa hiyo nimeshukuru sana kwa ushindi wa goli 3. Nilitamani tuwapige hata goli 7. Walikuwa wameshatupeta, tuwapige hata goli 7.
Sawa, timu yetu inaongoza kundi sasa. Unaiona timu yetu ikienda kwenye kombe la dunia?
Kwa kutoka ndani ya moyo wangu. Kutoka ndani ya moyo wangu sikubali, lakini nakubali. Na hiyo hii, this is football. Mtu yoyote anaweza akaucheza na akashinda. Kama tukijitahidi, serikali ikaipa nguvu chama cha mpira, ikaipa nguvu TFF, ikampa nguvu Karia, basi timu inaweza ikatuokoa sisi tukaenda kucheza World Cup sasa hivi. Naamini kwa hao wachezaji kama wakijitolea 100%, 100% games away na hapa nyumbani tukajitolea vizuri games away kushinda, basi tumetoa draw na Kongo bwana nyumbani kwao, timu kubwa ile kabisa. Sasa kuja hapa tumewapiga leo goli 3 bwana, Tharasa bin Thinina bwana. Kwa hiyo naona kabisa kwamba inawezekana Qatar nikawepo walikuja kwenda kuimba nyimbo yangu ya taifa ya Tanzania.
Sawa, michuano wiki ya mwananchi imemalizika.
Naam.
Sasa wananchi wanaelekea katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Umeitazama timu yako na una nini cha kuzungumza kuelekea?
Kikweli kutokana na ile gonjwa la COVID na ile pre-season ilivyokuwa, jinsi gani ilivyoharibika, uliona kwamba mwalimu anahitaji kidogo connection ya wachezaji, na hizi break the international ambazo zimetokea inawezekana zimemuathiri, lakini nimepata bahati ya kwenda kuiona timu mazoezini kule Avic Town. Nimeridhika. Nafikiri nitumie fursa hii vile vile kuambia wananchi wenzangu, wananchi, Nigeria anakufa anapigwa hapa vizuri tu kabisa, hapa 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 anakula tharasa hapa, tharasa halba hamsa min sifuri anapigwa hapa.
Lakini michuano ya klabu bingwa ni migumu tofauti na michezo mingine ya nyumbani.
Kwani sisi tuna wachezaji gani? Wewe hujaona wachezaji wetu? Unaona wachezaji tuliwasajili? Sisi tuna watu wanaume vijana kweli kweli, wanaume kweli kweli. Nigeria anakufa hapa. Mechi yoyote ya kimataifa kwa Mkapa, kwa timu ile ya wananchi, atoki mtu hapa.
Ishu ya kuwa na Wakongo wengi, watu wakiwaambia mna bibi
Kwani historia ya Wakongo nyinyi hamjui? Sisi na Wakongo? Sisi na Wakongo ndugu zetu, wanaupiga waupigi. Nyinyi mnataka kabila au mnataka nchi au mnataka watu waucheze uwanjani? Sisi swala la kusajili Wakongo, engineer Alipatron kashasajili Wakongo wengi sana. Kabla yeye hajaja Yanga, kabla GSM hajaja Yanga, tushakuwa na Wakongo ambao wamefanya kazi nzuri kabisa. Kwa nataka niwaambie wananchi, sisi tuna watu hadi Wakongo wa kwetu. Anakufa mnaija hapa, njooni.
Wakongo pia watu.
Wakongo nao pia watu, na sisi ni wananchi, wale nao wananchi. Salama jamani, msikate, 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 msikate. Mmemaliza au? Mmemaliza? Nyinyi mmezoea sana. Nakuja.